Ilikuwa mara ya kwanza msimu huu kwa Wakenya na hasa wakazi wa Nairobi kushuhudia mafuriko barabarani, wasafiri na wenye magari wakitatizika, wengine wakilazimika kusitisha safari zao angalau kwa muda. Lakini wale walioamua kuendelea na safari, changamoto si haba ziliwakumba barabarani, wakilazimika kufika makwao usiku wa manane. Asubuhi ilipowadia, barabara zilikuwa zimegeuka mitaro ya maji. Nao wenye magari ambao hapo jana walisitisha safari zao walipata magari yamefurika. Jukumu la kwanza likiwa kusafisha magari yao.
Tengenezwa hii drainage itupe maji, alafu sisi tupate kazi. Sasa ningekuwa nimeaswa hata 100 hata 200. Sasa hii hakuna kitu tunafanya. Unaweza fanya aje kukuwa na maji imefurika kama hii?
Katika mtaa wa Eastleigh hali ilikuwa sawia barabarani, lakini baadhi ya familia ambao tayari wamepewa ilani kuhama katika eneo hili la Section 2 walilazimika kutolala wakitegea mvua kupungua, athari za kiafya zikiwakondolea macho.
The tenants had to wait mpaka mvua imeisha ndio mtu anaweza kulala, unless for the children at that time they were asleep.
Na huku msimu wa mvua ya masika ukiendelea kushika kasi, idara ya hali ya anga inaonya viwango vyake vitazidi.
Bearing in mind that we are in the middle of the season, the rains will continue for a good part of May. So from mid-May going towards the end of the month is when we expect the intensities to reduce.
Saa 10 baada ya mvua kubwa kudidimia katika mji wa Nairobi, kungali na ishara tosha katika barabara ya mafuriko yaliyokuwemo, na ukiangazia katika mitaro ya maji taka kando yangu unaona kwamba mabomba yangali yamefurika.
Ni systems ambazo zilijengwa kitambo sana, kama hizi za town hapa ambayo hii area tunaita CBD, ilijengwa labda na wakoloni.
Kadhalika, familia 13 zimeathirika katika eneo la Bumula, kaunti ya Bungoma, baada ya paa za nyumba zao kubomolewa na mvua kubwa iliyoandamwa na upepo mkali. Waathiriwa walilazimika kulala kwenye baridi, huku serikali ya kaunti hiyo wakiahidi kuwasaidia. Sam Gituku, Citizen, Nipashe.